Ni kitu gani ambacho mtaani kwenu huwaga kinakuzingua kinoma na hujawahi kumwambia mtu yoyote? Yani hapo.
Kama mimi ninapoishi bwana, mbele yangu kama kuna baa, yaani kutoka tu nyumba ambayo ninaishi kwa mbele tu kidogo kuna baa. Hiyo baa spika zake zote zinaangalia upande ambao mimi ninaishi. Kwa hiyo ikifika mida ya saa 12 tu usingizi wangu unakuwaga mgumu sana, kwa sababu ile baa inapiga sana mziki. Yaani ukianza mziki hiyo saa 12 inaweza ikawa sometime hadi saa 10 usiku. Ule mziki unapiga ni moja kati ya kitu ambacho kinanichanganyaga sana, lakini pia kinaninyimaga hata uhuru wa kulala na kupumzika vizuri.
Mpuyangaji, ni kitu gani kilichokutokea kila ukikumbuka unacheka, umeshuhudia kwa macho, umeona ama umesikia, umeona?
Ambacho labda Walida bwana, mwaka jana bwana nilipata tatizo moja hilo. Kodi yangu ilikata mwanangu. Alafu kodi yangu ilivyokata ya nyumba nikawa sina namna yote ya kupata ile kodi. Lakini mwenye nyumba daily akinigongea na kuwa anamwambia bwana, umesikia yule mchizi kaniambia kesho kutwa ndo ile kodi yako itakuja na nini, yani nikamdanganya kama kuna mtu namdai. Kwa hiyo kila akija namwambia ni leo kutoa leo tu, kesho jioni. Yule jamaa akasema kile kiasi atakituma. Au sio bwana? Yule jamaa anakubali, anaondoka. Akiondoka mimi nakuwa ninacheka kwa mawili, sio kwa mazuri, nakuwa nimechanganyikiwa, lakini nacheka, naona bwana, hichi ninachokidanganya mwisho wake utakuja kuwa nini? Lakini bwana, siku moja bwana, sio kuwa na jina, yule jamaa bwana alinoki bwana. Akaniambia bwana, sikiliza bwana, huyo jamaa kila siku anasema kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa. Yule jamaa akaniambia basi acha vitu vyako ndani, au sio bwana, mimi nifunge afu ukipata hela kwa huyo jamaa njoo vichukue. Eh bwana, alinichanganya yule jamaa.
Mpuyangaji, umeoa
Yeah. Ah, mimi sijaoa.
au sio?
Eh, mimi sijaoa.
Okay, naamini kabisa wewe ni kijana pia unatarajia kuingia kwenye mahusiano ya kudumu, inamaanisha ndoa. Inawezekana ukawa uko kwenye mahusiano sasa hivi. Ni mwanamke wa aina gani ambao unaamini kabisa kwamba huyu naweza kufika naye atakuwa mama watoto wangu na kuwa mwanamke wangu kwenye ndoa?
Kwanza kabisa mimi niko tofauti kidogo kwenye mahusiano. Wanaume wengi wanafanana kwenye mahusiano, lakini mimi niko tofauti. Kwanza kabisa mimi napenda mwanamke mwenye nguvu zake. Cha kwanza, sijaoa lakini ukweli tu niseme, kwanza napenda mwanamke mwenye nguvu zake. Nguvu zake nikimaanisha vipi? Napenda sana mwanamke mwenye kazi, anayefanya kazi, anajishughulisha, anapata kipato chake hata kama sio kikubwa, kidogo. Kwanza hiyo ndo first priority yangu katika mtu ambaye yoyote ambaye anatamani kuwa mchumba au mke wangu mimi. Ehe, lakini cha pili awe mcha Mungu, awe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Cha tatu awe ananisikiliza tu, mimi mambo mengi sina. Lakini cha kwanza lazima awe anajiweza, yani awe anajiweza hata kidogo, yani asinitegemee mimi hadi chupi kupaka rangi kucha na nini, hapo tutagombana mzee wangu.
Okay. Unaishi Dar es Salaam, si ndio?
Kabisa.
Okay. Ni tuseme kama kuna mtu yuko mkoani huko anataka kuja Dar es Salaam ili aishi vizuri Dar es Salaam, ni vitu gani anatakiwa azingatie?
Kwanza Dar es Salaam mzee wangu hakuna shamba. Shamba hakuna, hapa tunalima tu vibustani vya mboga, matembele, sijui mchicha, sijui nini, ndo tunaishi. Kwa hiyo cha kwanza kama unatoka kokote kuja Dar es Salaam, kwanza kaa ukijua hakuna shamba, hakuna jembe. Kwa hiyo Dar es Salaam kunataka akili. Hapa kunaitwa Dar es Salaam au Bongo, yani kunataka mbongo ya akili. Kwa hiyo yoyote anayetoka zake mkoani, anayetoka zake nchi jirani, anakuja Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, lazima kwanza ajipange kupambana na maisha, lakini awe mstahimilivu, kwa sababu pia ukijichanganya tu kuwa mwizi au kufosifosi dau unakufa mara moja. Yaani Dar es Salaam ni sehemu moja mizaa mizaa, kuna wenyewe tunaita Marekani ya Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Tumalize na ushauri ama maoni ama lolote ambalo liko moyoni unataka kuambia wanaokutazama.
Kwanza kabisa sasa hivi bwana, wanaonitazama napenda kuwaambia kwanza tupunguze jirasi, tupunguze kuchukiana, tupunguze kufanyiana fitina kwenye kuharibiana labda mambo ya kimaisha au ya kimaendeleo, kwa sababu sasa hivi kidogo binadamu umeshuka, mambo ya kumwamini mwenzako pia yameshuka. Yani kila mtu sasa hivi anamuogopa mwenzie, mtu akimpa kichogo tu mwenzie nyuma kuna kitu. Kwa hiyo sasa hivi nawashauri tubadilike, yani tu kama mimi ni mshikaji wako au kama wewe ni mshikaji wangu, umeona nimekosea sehemu, unanielekeza kuliko kukaa nyuma au kutetateta na nini, vitu ambavyo sio vizuri, kwa sababu siku vikibainika, mimi nikijua wewe ukijua, urafiki wetu unakuwa ndo umekufa.